Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asubuhi. Kwa majina naitwa Ally Makwiro, ni mratibu wa harakati au za vijana ambao wanamuunga mkono Rais Magufuli. Vijana hawa harakati yao inaitwa Jamii Mpya ya Rais Magufuli. Chanzo chake ni Mbagala, na ndugu waandishi wa habari, kama mtakumbuka, tarehe 29 tulifanya tamasha kubwa sana ambalo lilihudhuriwa na vijana zaidi ya 8,000. Tamasha hili lilifanyika hapa Dar Live. Lengo kuu lilikuwa kusherehekea kuelekea kutimiza miaka 3 kwa Rais Magufuli. Tulifanikiwa na nakumbuka na nyinyi mlikuwepo. Sasa leo ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2018, ambayo ndio siku Rais Magufuli aliapishwa. Sasa sisi kama vijana Jamii Mpya tukasema si vyema tukakaa bila kusema chochote. Ndio maana tukaita nyinyi wadau wa habari na sisi wahusika, basi mtusikilize nini tunataka kuadresi kwa nchi na nini tunataka tuadresi kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, sisi vijana tumekaa tumegundua hii nchi tukisema tuwasubirie tu wanasiasa wao wanatusemea, wao wanatupa miongozo, kuna sehemu tunaona jamii ya chini ya watu maskini itaenda kukengeuka na itakosa maslahi yale ya msingi, kwa sababu kwa miaka 3 tunaona vitu vingi sana Rais Magufuli anavifanya ambavyo vina maslahi kwa wananchi wa chini, lakini wamejitokeza watu wengi sana wakimpinga wazi wazi. Wapo wanasiasa na wapo sio wanasiasa, wakimpinga wazi wazi na wamekuwa maadui zake. Sasa sisi tunajiuliza tatizo ni nini? Sasa nchi kama nchi ina wanasiasa, lakini kuna watu wapo si wanasiasa, na inawezekana hata kwenye kwenda kupiga kura wengi hawashiriki kutokana na ubize na nini, lakini wanaunga mkono au wanamsapoti mtu yoyote aliyechaguliwa kihalali na wananchi walio wengi ambaye atafanya mambo ya maendeleo kwa maslahi yao. Sasa sisi ndo tupo kwenye kundi hilo. Sasa jamii mpya ni nini? Jamii mpya ni vijana ambao sisi tunaamini kwa anayofanya Rais Magufuli kwa miaka hii 3, mengi sana yatakuwa na matokeo baada ya miaka kadhaa ijayo. Sasa wanufaika ni nani? Wanufaika ni vijana ambao wenye umri wa kuanzia miaka 12 hadi 30. Vijana hawa watakuja kuishi kwenye jamii mpya ambayo itakuwa haina changamoto ambayo kama wanaokabiliana nayo jamii ya sasa hivi. Hiyo ndio hoja yetu ya kwanza kama jamii mpya. Lakini pia jamii mpya tunaamini kwamba kuna kundi la watu au kuna jamii ya watu tangu Rais Magufuli aingie ameweza kuibadilisha. Hapa tunazungumzia wale waliokuwa watumishi wanawatumikia umma wa Tanzania. Walikuwa wakiishi maisha ya ovyo ovyo, maisha ya anasa, maisha ya rushwa, maisha ya matabaka, maisha ya kujilimbikizia mali. Lakini tangu aingie Mheshimiwa Rais ndani ya miaka 3 ameweza kuwabadilisha mindset zao, tabia zao na utendaji kazi wao. Wamekuja kuishi kiupya upya, ambapo kwa sasa wanaishi bila kuweka rushwa mbele, bila kuweka anasa mbele, wanawatumikia Watanzania kama inavyotakiwa kuwatumikia. Na sisi hapa tunaamini kwamba kundi hili ambalo waamua kubadilika na kuja kuishi katika misingi ambayo nchi inatakiwa watu waishi, tunasema ni jamii mpya. Kwa hiyo tuna makundi mawili, tuna makundi ya vijana ambao watakuja kunufaika kwa hii miradi yote anafanya Rais Magufuli. Alafu tuna watu ambao walikuwa katika mfumo, walikuwa katika nchi, aidha watendaji au watu wa namna yote, kwa namna moja au nyingine, mwanzo walikuwa wakiishi ovyo ovyo, sasa hivi wameamua kubadilika kutokana na Rais Magufuli anayofanya. Sasa sisi kama jamii mpya tunaamini kwamba kuna mambo mengi sana Rais Magufuli ndani ya miaka hii 3 ameyafanya.
Nyinyi ni mashahidi, waandishi wa habari, na wananchi wa kawaida ni mashahidi. Otherwise labda mtu awe hana akili ya kawaida. Kwa sababu tunasema hakuna asiyejua ndani ya miaka hii mitatu Rais Magufuli ameifanya ardhi ya Tanzania, iwe kila sehemu inatifuliwa. Ukizunguka Tanzania sasa hivi kila sehemu ardhi ya Tanzania imezungukwa na miradi. Kama sio barabara, kama sio madaraja, kama sio reli, kila sehemu tunayoenda tunaona kabisa kwamba ardhi ya Tanzania inafanyiwa uwekezaji. Hakuna asiyejua kwamba Tanzania sasa hivi kwenye anga yetu umefanyika uwekezaji mkubwa sana. Leo hii ndani ya miaka mitatu ya Rais Magufuli tumeshuhudia tuna tayari ndege 7 zimenunuliwa. Ndani ya kipindi kifupi tu tumeweza kulirudisha, kulifufua shirika letu la ndege la Air Tanzania. Limekuwa nalo sehemu ya kuingiza mapato ya nchi, lakini sehemu ya kuongeza utalii ndani ya kipindi cha muda miaka mitatu. Sasa nani asiyejua yote haya? Ni mtu ambaye anaweza labda anajishusha ufahamu au ana chuki binafsi na Rais Magufuli ndo anaweza kumkosoa. Lakini hakuna asiyejua uwekezaji wa kwenye maji unafanyika baharini, kwenye maziwa, kwenye mito vitu vinawekezwa. Tunaona meli kubwa kubwa zinaletwa, tunaona vivuko vikubwa vinawekezwa. Sasa katika kuboresha usafiri wa majini ndani ya miaka mitatu Rais Magufuli amewekeza vitu vingi sana. Lakini pia hakuna asiyejua hata vichwa vya Watanzania ndani ya miaka mitatu hivi vimewekezwa. Rais Magufuli ameleta sera elimu bure. Elimu bure ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawasaidia au vinawanufaisha maskini wa chini kabisa, kwa sababu hapo zamani watu wengi walikuwa wanashindwa kupeleka watoto wao kutokana na michango midogo midogo ilikopo mashuleni, kutokana na ada zilizokuwa mashuleni. Lakini tangu aingie ameleta elimu bure. Elimu bure ambayo inanufaisha zaidi ya Watanzania milioni 30. Hapa namaanisha nini? Kwa takwimu zilizopo tuna wanafunzi wa kutoka darasa la kwanza hadi la saba kwa wastani wa kila darasa moja milioni 1, ambao tutazungumzia zaidi ya milioni 8 wanasoma elimu ya msingi. Lakini tuna wanafunzi zaidi ya milioni 3 wanaosoma elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Kwa haraka haraka utakuja kuona kuna wanafunzi milioni 10 ambao wanafunzi wana wazazi wao baba na mama au mlezi. Ukichukua mara mbili na idadi ya wanafunzi utaona kuna Watanzania zaidi ya milioni 30 wananufaika na sera hii ya elimu bure. Na Rais Magufuli analipa bilioni 23.8 kila mwisho wa mwezi katika kugharamia sera hii ya elimu bure. Na ukiangalia ukichukua bilioni 23.8 ndani ya miaka mitatu utakuja kuona Rais Magufuli ashatumia zaidi ya bilioni 800 katika kuwatumikia, katika kuwafanya Tanzania maskini wapate elimu bure. Alikuwa na uwezo wa kutengeneza barabara ingeweza kutoka hapa Dar es Salaam ingepitiliza hadi Mwanza, lakini akasema hapana, hela naipeleka ikawekeze kwenye vichwa vya Watanzania, ikawatoe kwenye swala la ujinga. Leo hii elimu ni bure. Sasa afanye nini Rais Magufuli? Yote tumeona haya yanafanyika kwa muda miaka mitatu. Lakini ndani ya miaka mitatu hakuna asiyejua sasa hivi mama ntilie, machinga, wafanya biashara ndogo ndogo wana thamani, wanaheshimika. Kabla ujio wa Rais Magufuli tulikuwa tunashuhudia mabomu wakifukuzwa kwa mabomu na mapolisi na marungu wakipigwa. Lakini leo hii Rais Magufuli tangu aingie madarakani ndani ya miaka mitatu amesema hawa ni wanyonge, hawa ndio walionichagua mimi, sitaki wagubuziwe. Kama mkurugenzi unataka kuhamisha, kama mkuu wa wilaya unataka kuhamisha, kutoa sehemu ambayo unaona kwamba haistahili wao kuwepo, basi watafutie sehemu iliyokuwa sahihi ambao watafanya biashara kama ilikuwa ya awali. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kipindiko utakuta mtu machinga anatolewa Kariakoo anaenda kujengewa Jangwani. Sasa unajiuliza Jangwani kuna wateja gani? Akafanya biashara gani? Akafanya biashara na chula pale.
Sasa Rais Magufuli tangu aingie madarakani amesema hawa ni wanyonge. Ninachotaka mimi kama wewe mkurugenzi unataka kuhamisha, kuwatoa sehemu wanafanya biashara ambao unahisi wewe sio sahihi, basi wapeleke sehemu ambao watafanya biashara kama awali. Na ndio maana utaona leo hii wamachinga wamekuwa huru katika nchi yao na wanafanya biashara pale sehemu ambao wanaona soko lilipo. Lakini yote haya ni kwa sababu ya Rais Magufuli. Lakini hakuna asiyejua Tanzania leo hii mkulima naye ana thamani. Mmeshuhudia juzi kilichotokea kwenye zao la korosho. Wakulima walikuwa wanadhulumiwa na wafanyabiashara wasiokuwa na nia njema na wakulima. Lakini tangu aingie Rais Magufuli amewafanya wakulima wao wanauza mazao yao kulingana na faida wanayotaka wao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.